Tuendelee kuongeza juhudi kwa pamoja, sisi tunaendelea na nyinyi mna input yenu tena kubwa sana wanahabari, kuendelea kuhabarisha umma kuhusu nini kiko huku kusini, nini mmeona, nini watarajie. Na sisi kama Katavi tunasema tuko wazi usiku na mchana kupokea wageni ambao wataonyesha nia ya kuja kutalii kwa upande huu. Lakini sio tu kutalii, hata kuwekeza. Kuna fursa za uwekezaji nyingi tu hapa hifadhi ya Katavi. Tunazo site ambazo mtu anaweza akapendezewa, akija tutamuonyesha kuna site hii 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 ziko wazi, alafu atachagua ipi ni ya choice yake, alafu anafuata utaratibu wa namna ya kuwekeza ndani ya hifadhi, na anakuwa ni mmoja wa wadau wetu muhimu kuweza kuuza utalii wa Katavi. Hifadhi hizi au hivyo unavyoona ndani ya hifadhi ni mali ya Watanzania wote, mali ya Watanzania wote. Kwa hiyo wasijitokeze wachache hao tunaoita sisi majangili au watu wenye nia mbaya na hizi mali kutaka kujichukulia wao kwa utaratibu wao na kujinufaisha wao binafsi. Kwa changamoto naweza kusema ni hiyo ya uelewa wa wananchi na baadhi ya watu kujiingiza katika shughuli za kiujangili ambazo pia ziko zinakatazwa na sheria ambayo ilianzisha na inayosimamia Hifadhi ya Taifa Tanzania. Changamoto nyingine inaweza nikasema pia baadhi ya madereva wasiokuwa waaminifu, waadilifu na kazi yao, anapoamua kuenda kwa kasi kubwa ndani ya hifadhi, humu kuna wanyama, mita chache tu huwezi kuona nini kiko huku, mnyama kaingia barabarani, amegongwa. Kwanza ni hatari kwa dereva yeye mwenyewe anaendesha, ni hatari kwa abiria na hata kwa vyombo vinavyoendesha.
Zipo fursa nyingi za uwekezaji. Tuna fursa katika kuwekeza katika vivutio, hasa katika ujenzi wa kambi za kulala wageni, lakini pia katika lodges za kulala wageni. Lakini pia nitoe wito pia, zipo fursa zingine kwa kuwekeza katika mazao ya utalii. Tuna mazao ya utalii kama mazao ya puto au balloons, lakini pia kuna mazao ya utalii, utalii wa farasi, lakini pia zao la ziplining ambayo ni kuteleza kwa kamba. Hayo yote ni mazao ya utalii. Kwa hiyo nitoe fursa na ni rai yetu kwamba sasa fursa zipo wazi kwa Watanzania wanaoishi Tanzania na walioko nje ya Tanzania, hata kwa wageni kuja kuchangamkia fursa zilizoko hapa Tanzania, hasa upande huu wa kusini mwa Tanzania katika hifadhi zetu pendwa zenye vivutio vya kipekee.